Kwa habari za entertainment, sports, politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.
Kati ya kitu ambacho nadhani nikitoka hapa bila kukuuliza, na kilitrendi sana, kila mtu akajiuliza, watu vijana wa si ndo hawana hata huruma na hebu niambie ilikuwaje kwanza kwa huyo kijana ambaye ulimzungumzia kwenye kuna interview ulifanya trend sana, nadhani uliiona. Sisi wenye BinaTv tulipost tukapata views milioni 1 kwa siku WASTARA. Yes. Tuambie kuhusiana na hii ilikuwaje kwanza, huyo kijana aliyekuja kukuona na akakutongoza ilikuwaje?
Yaani
Ni maarufu lakini pia
ni mtu anayejulikana, ni mtu anayejulikana na
lakini sio wale ambao walikuwa wanawekwa kwenye posti huko, tumewaona wengi, hatuwezi kuwataja, lakini ni mmojawapo.
hapana, yaani picha zao maskini Mungu zilitumika. Kama niliona picha ya Steve Nyerere, Steve Nyerere hahusiki chochote. Steve Nyerere ni mshikaji wangu, ni mtu ambaye tunaelewana, tunaheshimiana, na ingefikia tu yeye kafanya hivyo, basi ingekuwa sio hali ya kwenda kumsemelea kwenye magazeti au kwenye media, kwa sababu ni mtu ambaye ana uwezo kuonana naye, umeona. Lakini ni mtu ambaye kwa sasa hivi hatuwezi kuonana naye, lakini ni mtu ambaye alikuwa kwenye mzunguko huu wa hususani kwenye siasa, mambo ya industry, yani ni mtu ambaye alitokea huko.
Kati ya watu wako wa karibu.
Kwa hiyo yeye alitumwa na uongozi mkubwa tu kwamba akamwangalia huyu mtu anahitaji kwenda hospitali India, kwa hiyo msikilize, yani ana kiasi gani mpaka sasa hivi anahitaji kiasi gani. Kwa hiyo yeye alikuja kwa kutumwa, lakini alipofika pale, alipomwona mgonjwa huyu anakuja, sasa mgonjwa mbona anameremeta sana huyu?
Kwa kutumu. Akaona opportunity ya
Yani inakuwaje anaumwa?
Ngoja sura nzuri hivi anasema eti anaumwa.
Yani sikufichi, mimi napata shida hasa wakati huu napata shida sana. Yani of course naweza kukaa chooni najiangalia, sasa mbona mimi mzee jamani?
We vijana wanakutongoza sana.
Yani mbona mimi mama kabisa, kwani watu wanahangaika hivi? Yani inafika hatua najiwazia hivyo, kwa sababu nilikuwa nauma naugilia, niko yala yala yala, lakini ilikuwa kuna watu wanapiga simu video call, wako na boxer tu ya mtu unampokelea vipi, ukimuona vile unahamisha simu, ukija kurudisha hivi simu mtu anajionyesha kabisa utupu wake ya, na anakuambia mimi niko tayari kukusaidia.
We. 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 Ai, mradi.
Yani ili mradi mimi muonyesha utupu wangu na onyesha utupu wako.
We.
Ya serious, yani mtu anakuambia
Lakini unakuta ni wa nje ya nchi.
no. Wengine wako hapa hapa Tanzania, wa Tanzania.
Na wengine unakuta unawafahamu.
Sifahamu, yani simfahamu mtu, lakini anakuja kwa staili hiyo, ameshaona habari huko, akaona huyu ana shida, subiri, anachukua simu WhatsApp call anapiga, unapokea tu kwa heshima. Kwanza anaanza na message, vipi safi bwana, mimi nataka kukusaidia. Hamna shida, lakini nataka kupiga video call ili nihakikishe kama ni wewe.
We.
Sawa, ndo mimi. Unapigia simu ile video call, unapokea, unakutana na mtu kaeka mrungu wake kwenye kamera kabisa.
We.
Kwa hiyo yani unaona jinsi gani sometimes huko kwenye matatizo afu kuna watu wanakuvunja hata moyo wa kufight kuomba, au watu wana mtizamo tofauti. Sasa sijui ni muonekano wa sura yangu au ni maumbile tu ya kitamaa, sababu jamaa alisahau kama naumwa alipokuja,
Akaona mbona kama mzima mwenzangu.
alisahau yani. Baada ya kuniuliza ugonjwa akaanza kuniuliza, hey, sasa inakuwaje, unawaza kuolewa? Namuuliza mimi, nikamwambia nilijiwekea toka kufiwa na mume wangu nikae miaka 3. Miaka 3 inatimia mwezi wa kwanza, namwambia. Lakini hata hivyo tayari nina tatizo na ratiba ya kwenda hospitali. Kwa hiyo nikirudi huko hospitali sasa, ikiwa ametokea mtu basi itakuwa bahati yake kwa muda wote ambao miaka 3 nilikaa. Nilipomwambia vile tu akaanza kufungua simu, anaonyesha message ya mke wake. Unamwona huyu mke wangu? Huyu ananifanya niwaze kutafuta mke wa pili.
We.
Tumehama kwenye mada ya ugonjwa kaka.
We.
Tumehama kabisa yani. Mtu anaanza kunionyesha message za mke wake, unamwona? Unamwona anaambia. Yaani ananiomba hela kiteni kabisa huyu. Hivi ndio vinanifanya niwaze. Vipi? Mtu akitaka kuoa sasa hivi hauko tayari?
Nacheka kama nacheka mazuri vile.
Live, yani mtu amekuja ndani ya lisali moja ashaongea yani.
Mm. Mm. Kashaona mke tayari.
Namwambia hivi, kwa mfano mimi naolewa, huyu mwanaume naenda kumpa nini?
Mm. Mm.
Yaani nikuulize wewe kwa mfano, wewe umekuja hapa kwa sababu mimi naumwa.
Mm.
Na uko ulikotoka umetumwa, nenda kamwangalie huyu mtu ni mgonjwa anahitaji msaada, aende hospitali.
Mm.
Sawa, ndo umekuja sasa, umenikuta katika hali kama hiyo. Alafu hapo hapo itokee mtu sasa nataka kunioa.
Mm.
Sawa, unajua nachoumwa mimi, namuuliza, unajua nachoumwa?
Mm. Ah, ukawa unamuuliza wewe.
Nikamwambia baba, mimi naumwa mgongo, kiuno na mguu.
Mm.
Nawezaje kukaa na mwanaume kwa wakati huu?
Mm.
Huyo mwanaume nampa nini? Kwa hiyo tutakuwa tunakaa kama dada na kaka.
Mm.
Namuuliza, anacheka. Ah, unajua ni wakati ambao mtu anaweza akakuoa tu, alafu akakuhudumia hizo mambo za hospitali za nini, kisha ukirudi unakuwa mzima, unaendelea naye.
Mm. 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 Mm.
Lakini sikuwaza kama anajipeleka kwake.
Mm. Ah, kumbe alikuwa kama anajitoa fulani, kama anamzungumzia mtu fulani.
Umeshaelewa? Anajitoa. Ehe, sasa baadaye ikabidi afunguke, au unajua mimi nataka kuoa.
Mm. Mm.
Nataka kuoa kwa sababu mke wangu ana matatizo.
Mm.
Kusema ukweli, sikuweka akili yangu kumsikiliza yule mtu.
Mm.
Akili haikuwepo na kile kitu kwamba mahusiano, sikuwa na hicho kitu kwa sababu ya situation ambayo mimi binafsi nilikuwa naipitia.
Mm. Unaipitia. Mm.
Yule akaona kama simuelewi, huyu anielewi, leo nitakoma naye mpaka nielewe.
Mm. Mm.
Naona masaa yamepita saa 6, saa 7, saa 8, watoto tunaenda kula, baba yupo tu kakaa kwenye kochi.
Yupo tu. Eh. We.
Nikirudi tunaendelea.
Mm.
Unajua mtu pale akiamua kuoa mke wa pili ni kwamba huyu wa kwanza kavuruga, alafu wewe usikatae kuolewa.
Mm. Mm.
Naambia mimi tena mimi nitaolewa lakini sio sasa hivi.
Mm.
Unajua nyinyi wasanii nyinyi, ukikataa kuolewa sasa hivi ikitokea posa ukasema unaolewa kurudi hospitali, ndio itakuwa ishakufa, wasanii wote watakuwa washaharibu.
Mm. Mm.
Namwambia sasa nani huyo mume? Yaani kwa mfano kama mimi
Eh, ilikuwa surprise sana kwako.
kanaambia kabisa kwa mfano kama mimi sasa najiuliza, huyu katoka kiongozi mkubwa kabisa katumwa hapa ajue mimi nimebakisha kiasi gani kutimiza kwenda hospitali.
Mm. Mm. Ili niende India. Mm.
Kwa hiyo nimpigie huyu kiongozi nimwambie huyu jamaa kaja kunitongoza baada ya kuniuliza gharama.
Mm.
Yaani mimi sasa najiuliza.
Mm. Mm.
Jamaa kusema kweli hakutaka kuondoka, alitaka jibu, nampa jibu gani?
Mm.
Kwa hiyo alikuwa akiniletea zile stori za mapenzi.
Mm.
Mimi nampeleka, anarudi kule kule. Tulikuwa tunahamishana mafaili mpaka saa 5 usiku, kuanzia saa 5 asubuhi mpaka saa 5 usiku.
Mm.
Mpaka watoto wamesimama dirishani, mama wewe si unaumwa mgongo wewe, mbona umekaa sana?
Mm.
Sasa najiuliza huyu mgeni nimfanyeje?
Mm.
Nimwambie nimfukuze? Kwani yeye haoni kama nimekaa masaa kwanza saa 5 asubuhi mpaka saa 5 usiku?
Mm. Mm. Na ni vile ulikuwa unamheshimu, una namna ya kumkataa, kwa sababu ulikuwa unaona kama msaada ndo umekuja.
Yani yani siwezi
Mm.
alafu siwezi kumjibu vibaya, lakini nilikuwa namjibu kiutu uzima kwamba mimi sasa hivi mtu akiniambia masuala ya kuolewa simuelewi.
Mm. Mm. Mm.
Umeshanielewa?
Mm.
Yaani kama wewe mimi ukinielewa, naenda kumwambia mke wangu tayari nishakuoa.
Mm. Ulipata bahati, lakini wasta tuachane na mambo mengine, lakini kama bahati unajua.
Bahati aje? Yaani bahati ya mwanaume ambaye anakuonesha message za mke wake.
Kwa hiyo ulijua kwamba na yeye akikuchukua na yeye anataka kukutangaza.
Kabisa, yani naona kabisa kwamba huyu ni mdhalilishaji na lishenzi na lichafu.
Eh. Mm.
Sababu unajua hata kama unahitaji mwanamke unamtamani, unatakiwa ujaribu kuweti uongo kwanza. Uweze kushusha hisia zako pale pale.
Mm. Mm.
Afu umeenda pale kwa hisia nyingine, kisha wewe unaenda kutamani kitu kingine.
Mm.
Yani hata kama mwanamke ni chizi lazima atajua hii jamaa ili hamna kitu hii.
Hapa hakuna mm. Mm.
Ni kweli mimi nilikazana, jamaa aling'ang'ana mpaka alinioa unajua.
Alikuwa yani mlioana. Ah, hii nyingine hii sasa hii.
Kweli.
Acha basi.
Awe yani alikomaa akaona mimi simuelewi, akahamia kwa ndugu.
Yaani alikuwa ile ile siku au ilikuwaje? Eh, acha basi.
Alihakikisha naolewa bila kupanda ndege ya kwenda hospitali.
We,
Mpaka jambo lake lilitimia. Alivyoona mimi linaingia huku linatokea huku, sasa huyu kama hanitaki huyu hataki kunisikiliza.
akafuata ndugu. Mm. Mm.
Hebu ngoja niende kwa familia. Akaenda kuwapanga sasa.
Mm.
Huyu Wastara nasikia huwa anasafiri sana, afu yeye mwenyewe mbovu na matatizo. Mimi nataka kumwekea kila kitu, yeye aseme tu biashara gani anataka kufanya, namwekea hapo na Mambo yake yote yatakuwa yanafanya, yuko chini yangu, hakuna tena kupata shida.
Mm.
Lakini huyu hataki kuolewa, mimi sitaki kumchezea, nataka kumuoa. Umeona? Na unajua kwa nini namuoa? Kwa sababu huyu ni yatima, mjane, afu amepata tatizo la ulemavu. Umeona? Kwa hiyo nataka kumuoa kwa sababu hizo. Yaani mimi nilikuwa naambia nyie ndugu zangu mnaniingiza kwenye mafataki, yani mnanipeleka sehemu.
Ndugu walikufuata wakakuambia.
Mnanipeleka sehemu ambayo tunaenda kupigana vita yani ya Warundi na Wanyarwanda. Huku ndo mnakonipeleka. Kwa sababu mtu ambaye tayari nimeshamuona sio, alafu naenda kuishi naye. Kwa maana mimi naenda kuangalia chumba chake kikoje, alafu narudi nyumbani. Sitaki. Umeshanielewa? Akawapanga huyo hapo, mwambieni tu mimi nimuoe afu aende India.
Hapo kabla hujaenda hujasafiri sasa. Na unaumwa kabisa.
Sijasafiri. Unajua hata kiongozi mkubwa ambaye yeye alisimama kunisaidia aliumia sana roho.
Na baada ya kuisikia hiyo story.
Kwa sababu anamjua yule jamaa tabia yake. Anamjua ni mshenzi kiasi gani. Alafu leo mimi nikaenda kukubali, jamaa linanishawishi kabisa, usiende kumwambia yule mama, usiende kumwambia kiongozi. Anahisi kwamba nikitoka kwenda kumwambia kiongozi, hapana, yule kiongozi asingekubali.
Kamharibia. Kama unaolewa.
Kwa sababu anamjua yule mtu, mimi simjui.
Tabia zake.
Umeona yule?
Ndo amekuja ni mgeni kwako.
Ehe. Lakini kiongozi aliyemtuma anamjua. Na kiongozi ni mtu ambaye alikuwa ananitreat vizuri, ananipenda yani kama mtoto wake. Kwa hiyo kitendo cha kujua kwamba jamaa limekuja kutoa kutongoza huku na linataka kuoa, yule asingekubali. Kwa hiyo alichokifanya akaniambia ficha watu wote. Baada ya kuona familia yangu sasa imesimama.
Nikubaliana na yeye.
Na wao akazama, wewe usipokubali kuolewa utaolewa na mbwa. Yaani ukitokea umekufa leo mbwa ndo anakuoa. Umeshafiwa muda mrefu, umekaa muda mrefu. Yaani hebu achia, yani achia moyo wako kwanza kwamba msiba ushapita, miaka ishapita, olewa uanze maisha yako mengine. Naambia ni sawa, lakini sio kwa huyu. Umeona? Sasa kwa sababu jamaa alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo na mwanasiasa fulani hivi.
Anajua maneno, kucheza na maneno.
Mwanasiasa lazima awe mtu ambaye anajua kuongea.
Kushawishi.
Kwa hiyo anashawishi, aliwashawishi hawa watu, aliwapikia mpaka wakaona yes, sasa ndugu yetu anaenda kutulia. Kwa sababu familia hakuna mtu anayetaka ndugu yake ataabike. Ukiangalia kazi zangu ninazozifanya au safari ninazoenda, naenda kwenye nchi zenye vita. Afu isitoshe mimi bado nina ulemavu, siwezi kukataa, tayari nina tatizo. Ukiangalia ndugu zangu hakuna mtu mwenye tatizo kama langu. Alafu mimi huyo huyo mwenye hilo tatizo naenda sehemu za hatari. Kwa hiyo usalama wangu unakuwa mdogo kwamba ninapovuka Tanzania kuingia nchi nyingine, wao huko wanatapatapa, wanauliza huyu anarudi salama au vipi? Umeona? Kwa hiyo kitendo cha kwamba mtu amejitokeza anaweza kukava kusimama biashara zangu baada ya kupeleka kwenye hizo nchi, basi nitakuwa nauzia hapa hapa Tanzania.
Anasupport.
Yeye anasapoti. Kwa hiyo wanaona kabisa nitakuwa katika usalama, yale mambo ya panda shuka yatafanyaje?
Yatapungua.
Yatapungua. Kwa hiyo nitakuwa salama na pia nitakuwa sipati uchovu yani ile.
Yes. Kwa wakaja wakakushawishi na wewe.
Wakanishawishi sana sana, yani kwa utu uzima wangu ndo mara ya kwanza nimekubali kuolewa kwa kushawishiwa. Yani sio kutoka moyoni.
Sio kwa kupenda.
Yani kwamba naolewa kwa sababu ya familia yangu.
Ninataka niolewe.
Kwa sababu ya ndugu zangu. Lakini ile mpaka naolewa akili yangu haipo. Maana kwanza hata saluni nilivyoenda siku ya harusi nilichelewa.
Kumbe sherehe ilifanyika kabisa.
Yani sijui nisemeje, yani kwamba ndani ya wiki mbili posa mahali harusi.
We.
Kwa hiyo nilivyoenda
Ila Wastara ulituficha hiyo, hatukuona hata posti posti, wewe ni maarufu.
ilikuwepo muda, unajua zamani zamani sana, sio sasa hivi, nafika hata miaka 8 sijui miaka 6 7. Kwa hiyo nilivyofika kwenye saluni ile kupambwa, nikajiuliza sijui nikimbie.
Akili haipo.
Yani nilifika nasema kweli mimi naenda kuolewa na huyu mtu, naenda kuishi vipi? Lakini kwa bahati nilichokifanya sasa, yani kwamba moyo hautaki. Ilikuwa harusi tunafunga saa 12. Nilifika nyumbani saa 2, yani mashehe washasubiri, yule jamaa kashajua huyu mwanamke kakimbia kabisa huyu. Saa 2 ndo nakuja, yani tufanyeje yani? Umeona? Yani ile yeye kidogo ndo kama kashusha pumzi, maana alikuwa anajua toka mwanzo nilikuwa mzito.
Na wewe kufika.
Kwa hiyo akajua huyu kanipanga, tumekuja na mashehe na kila kitu, alafu kakimbia. Na ni kweli ilikuwa pale saluni kutoka, naona kazi yani, kwani sigairishe hivyo, lakini nikasema na moyo wangu mpaka nikarudi nikaolewa.
Ukaolewa
Lakini kile nilichokuja kikataa ndo nikaja kukutana nacho kwenye maisha kama miezi miwili.
kwenye maisha. Mlidumu kwa muda gani? Ndio ilidumu miezi miwili.
Okay. Kwanza hiyo wiki hiyo ya kuolewa, nimetoka hapa naenda India hospitali. Wiki hiyo jamaa akaanza vituko. Niko hospitali, yani niko kwenye kitanda cha hospitali na ananiambia naomba unitumie picha za uchi. Nitumie picha zako ukiwa huna nguo hivyo yani. Namuuliza huko siku unaye mtu mwingine? Kwa nini?
Ambaye ndio alikuwa mke wake wa kwanza.
Kwa nini wewe usimchukue huyu mtu alafu ukatumia picha zake? Wewe unajua mimi niko kwenye magwanda ya hospitali, ni kitu ambacho sijawahi kukifanya. Kwa hiyo najitahidi kumjibu vizuri, japo moyoni tayari nishajawa na jazba. Huyu mpuuzi, kwa nini anaomba picha za namna hiyo wakati yeye ni mume wangu na anaweza kunivua nguo? Kwa nini aniombe picha za utupu, yani nimtumie picha za kazi gani? Umeona, akaniambia huyo ni huyo na wewe ni wewe. Nikamwambia basi sawa, hamna shida. Ngoja madaktari watoke na kutumia. Mimi nikaingia zangu Google, nikaangalia mtu ambaye anafanana na mimi kidogo, nikakata sura, nikakata miguu, nikamwambia hiyo hapa. Nikamtumia.
Kuna chuma hicho.
Kwa hiyo yeye mwenyewe akaridhika, lakini upande wangu mimi nilifanya kumridhisha, ila ni kitu ambacho sijawahi toka kuzaliwa kwangu, toka nimeingia sanaa, kuchukua picha ya uchi kumtumia mtu. Ndo mara ya kwanza nimemtumia huyo jamaa. Na sikumtumia utupu wangu kwa sababu kitu sijakifanya. Kwa hiyo siwezi kukifanya kwa sababu tu huyu ni mume wangu, sababu mume yoyote lazima aniheshimu mimi. Ya, simu ni kitu ambacho kinaweza kupotea saa yoyote. Inakuwa vipi mimi nimekutumia leo picha ya uchi, simu imepotea, mimi ndo nadhalilika, sio wewe.
Kabisa, yes. Kabisa.
Kwa nini nifanye hivyo? Kwa maana wewe mwenyewe tayari huwezi kuniheshimu. Ukiniomba picha ya uchi uniheshimu. Nikiwa mbele yako.
Ilikuwaje mkaachana?
Bwana. Huyu jamaa kwanza neno talaka, neno kuacha lilikuwa mdomoni kwake kama vile kama kula, yani unajua kula mtu anakula mara tatu. Kwa hiyo kulitamka tamka yani kwake lilikuwa kitu cha kawaida, unaona.
Ilikuwa ni mara kwa mara.
Alafu alikuwa ni mtu ambaye anadharau kupita kiasi sababu ya visenti. Kingine alikuwa hataki kuulizwa ametoka wapi, anaenda wapi. Akitoka akienda kukaa wiki, mwezi, akirudi yuko wapi usimuulize.
Usioje.
Akiondoka unaenda wapi usimuulize. Shanielewa sijui vizuri. Wewe kwa mfano kama mimi naolewa kipindi ambacho bado nilikuwa mgonjwa mgonjwa na treatment za hospitali. Kwa hiyo hata diet ya kula ilikuwa maalum. Yaani nikimpa ile diet, yani unajua ni kitu ambacho mimi nakimudu mwenyewe nakimudu. Lakini niko kwa mume ambaye ana uwezo, umeona?
Kwa kugharamikia.
Lakini unaambia mimi diet yangu sitaki kula vitu vya mafuta. Yaani hapa sana sana matunda. Matunda ya wiki bei gani unatarajia kiasi kadhaa? Na chakula cha kawaida kula watu wote kiasi gani kiasi kadhaa? Anachofanya anakupa chakula ile ya kawaida, alafu swala lako wewe sijui la matunda na manini hakupatii ile huduma na wala hajali. Lile swala la kwamba nikisha kuoa na kufungulia biashara nikaambiwa nisubirie miaka 10.
Ndio litafanikiwa. We.
Mimi nilijua nikisha kuoa utakaba baada ya miaka 10 hivi ndo uje kuniambia kuhusu biashara.
Ufanye biashara. Wakati yeye kipindi anakuapproach ndio ilikuwa kipaumbele yake.
Na amewadanganya mpaka familia yangu, na wao wenyewe wameona ni vizuri mimi nikikaa nyumbani, lakini nikiona biashara yangu kwa hapa hapa. Leo hii unaenda kuambia vipi familia yangu eti baada ya miaka 10 ndio nafanya biashara, wakati hapo nilipo tayari na biashara na mizigo iko nyumbani ya biashara.
Ndio nipate biashara.
Umeona, ambao unategemea hiyo ofisi unaotoka kunipa nibebe mizigo yangu mingine niongeze na mingine nifungue biashara. Kwa hiyo nakaa hapa ile ya nyumbani naacha, nasubiria miaka 10. Miaka 10 nasubiria kwa mtu ambaye dakika sifuri matusi. Mtu ambaye mimi nimelala hapa, anakaa hapo chini anaangalia nani movie pale, huku simu yake iko kwangu, anaongea na mwanamke ambaye yuko uchi wa mnyama. Niko hapo, yani niko hapa nilipokaa, yeye yuko chini pale anaongea na simu, vipi, safi. Nikimuuliza kwani unafanya hivyo? Sasa mimi ndo style yangu, nifanyeje?
Kwa habari za entertainment, sport, Politics. Usisahau kusubscribe our channel BinaTv. We know what you need.